Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my world people. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. It has been 2 years. We are almost kufanya kitu inaitwa anniversary ya miaka 2, na pia najua niko na party yenu bado sijawaekea ya silver button. I said mtafute mahali pazuri penye tutaenda. Kuna hoteli ya rafiki yangu fulani mahali hapa, nitawa update pale kwa community as soon as possible, but kwa saizi nataka kuwapatia bad news kwa sababu sijui kama ni bad ama ni good, but according to the way this client of mine amenipigia simu, amepiga kama analia. I don't know what's wrong, ama sijui ni mimi nilipata vibaya. Aliniambia, "Director J, uko wapi?" Nilikuwa naelekea kuna mzee fulani nilisanitize na hapa side za Umoja and I was to go there, but mbaya ama mzuri ikabidi kwanza ni cancel nifike hapa nimuone then niende around. Ameniambia hatachukua muda kama 1 hour hivi we will be done. Sijui ni nini exactly, but si mwingine wala ni Madam Syombua. Sijui ni nini kinamsumbua, but I hope guys everything is alright. Kama kabla tujaendelea sana guys, if you are here and you're using bundles to watch us, make sure you're using 193 193 to buy credit. Doesn't matter kama ni Airtel, Safaricom ama Telkom, you're welcome to do anything. So karibu sana. We are as well waiting for this madam. Nimeambia ndugu yangu hapa aende amfungulie mlango hapo chini, kwa sababu kuna sheria mbili tatu niliweka baada ya kukuwa na madharau mengi sana. Yes, zidi karibia karibia, tujue ni nini kinakula kingine. Yes, hata amefika. Karibu
Karibu.
karibu karibu. Syombua,
Eh, director wapo?
poa sana. Ni nini ambayo
Joshua sasa.
Popo.
mambo?
Poa.
Umenipigia simu ikanishtua mpaka nikasema
Nimekupigia mara mingi na huku unashika.
nilikuwa naelekea mahali.
Wacha nikuulize. Huyu mtu anaitwa Paul hajakuja hapa?
Bado. Nini mbaya?
Hajakuja hapa? Hajakupigia hata?
Nini nakulisha?
Mi wacha nikwambie mi director, yani nasikia mimi Paul amenifika mwisho, yani mimi for the last 3 days sijui mbona huyu mtu amenifanyia vile amenifanyia yani.
Nini mbaya?
Mi nasikia wacha tu, nilikuwa nimempigia nikamwambia mimi nakuja hapa kwako na nikifika hapa nikamwambia nimpate hapa. Lakini yani mtu anaongea na kiburi, yani mtu anaongea na kiburi, mimi hata sijui ni kwa nini.
Imeanzia lini?
Yaani mimi hii maneno ilikuwa nikuje nifikisha hapa pali Paul anataka kucheza na maisha yangu. Do you know Paul anacheza na maisha yangu kama karata.
What's up? Ni nini exactly kina?
Ngoja tu hata kwanza kabla nikuambie, wacha mimi nimpigie. Mi nimechoka, yani nimechoka.
Ai,
Mimi siku imagine sasa Paul atakuja akuwe na courage, yani pali anacheza na maisha yangu, yani maisha yangu mimi Paul ndio anachezea yani. Vitu zenye ananifanyia kufikia hapo mimi nimechoka, yani nasikia mimi nimechoka, mimi nasikia nimechoka.
tulia kwanza, tulia kwanza, uniambie ni nini kinakula kingine, kwa sababu the last time niliona Paul aliacha akikubembeleza murudiane na you said no and nobody alikulazimisha murudiane. Kwani kuna kitu chochote amefanya kibaya?
Amefanya vitu mbaya sana. Sasa amerudi tena kwa biashara yangu, biashara yangu ndio anachezea, ndo anachezea karata. Mi siwezi kubali. Na mimi kama maisha basi sasa sijui maisha sasa ndo inanifikisha hapo. Mi sijui mbona wanaume sasa saa zingine wanakuwa hivyo. Hii inaweza kuwa hata ni reason kama hizi ndo zinafanya hata zinachangia watu hata wafike level mbaya. Hata ukiona watu kama huyo bibi huyo DJ vitu zenye wanafanya, mtu anaweza kusukuma kufikisha hapo kama maisha, basi mtu anacheza na maisha yako na hata hana huruma. Hello?
Tuweke loud kidogo.
Hebu nikuwekee. Paul, ni mchezo gani hii unacheza na maisha yangu?
Yes.
Na nimekuambia nikifika hapa bwana nini kupata hapa uko wapi? Unadhani mimi nacheza?
Ah, Syombua.
Ebu harakisha.
Nako.
Unakuja ama ukuji?
Sasa wewe unataka tumia madhali Nyang'anya gari, kwa upole nakuja.
Ati nilikunyang'anya gari na nikuwe mpole ati unakuja. Yaani wewe uende kwa vitu zangu, uende uhack email zangu hata zile za biashara, alafu hivyo ndo unaongea.
Syombua wewe nakwambia nipelekeni pole pole. Wacha kunipeleka kama gari ya miraa. Ni kama gari ama ni
Yaani unasikia mtu vile anaongea. For the last 3 days imekuwa ni hivi tangu mimi akuje afanye zile vitu amenifanyia. Yaani a lot of injustice na ananikatia simu. Mi sijui nani.
Sijakuelewa, nimesikia ukisema mambo na kuhack email. Ni nini exactly unanena?
Wacha nikuambie. Yaani mimi hata sijui, mi sijui, yani sijui ni nini anataka sasa Paul anataka mi nifanye kutoka mbele ya hapo. Do you know, kutoka ile time vile tu nitengeneza ile channel, Paul alianza tu kila siku ananipigia simu na ananiambia mara mi sijui namwaibisha, sijui mbona mi namuanika mbele ya watu, na mimi sikuishughulika na Paul because I said if I know myself and I'm doing the right thing, Paul is not the one mwenye ataenda kunifanya mimi nisifanye vitu zangu. Yani akakuwa yani ako na wivu, ako na chuki na tena ameturn to be an evil person that I don't understand. Kutoka hapo akaniambia mimi nitajua sijui, na nikaona tu ni kama ni zile vitisho zake, na hata akiniambia mara ananiambia nitajua sijui, mara kisha ananibembeleza turudiane. Do you know eventually Paul amehack email zangu mbili, all in all trying to hack the channel, kwa sababu alisema hapo ndio naenda kujifanya mimi ni mzuri, ati mimi ndio najua Nasra sana, ati mimi ni kama mimi ndio nimezaa na huyo Nasra na sasa atanionyesha. Mimi sikumtake serious mara ya kwanza, but the moment I started nasikia watu wangu watu wa biashara, yani my clients wananipigia simu wananiambia they placed their order, walituma sijui their order kwa email kitambo na mimi sijawashughulikia. Now I started losing business and fast. Sikuwa it took me over a day nilikuwa najaribu what is happening, why can't I access my email, what is happening? By the time I came to realize it is Paul who had hacked my two emails, na alihack email hizo akijaribu ati I take that channel, I take away, ati ndio niache kumhanika hivyo vile ninamwanika. Now in the process he has messed up with my business.
So niulize, so far ni kama tulie tuongelezee tu hapo kwa channel alihack aje, na so far so good, nimeona umemaliza almost a week, sijaona ume update anything.
Ni tangu hiyo time tu after nimepeleka nani therapy, that hiyo therapy ilimuuma. When I just uploaded video ya kwanza alianza tu shida. When I went to the second one kuupload, akaniambia nimekwambia uache umeenda kwa mambo ya mtandao, unadhani kama unajua sana, uanze mambo ya mtandao ukuwa unaniaibisha kila pahali, wewe na huyo Nasra mnafuatana kila pahali, mnatembea pamoja, kazi yenu ni kuniaibisha, kazi yenu ni kuniaibisha. And I never took it seriously. But do you know, nikiweka ya pili bado akaniambia sijasikia, na sikumtake serious. By then I thought they are harmless threats. Now he went and hacked the email. I don't know how he did it, and mi nilikuwa nadhani nime secure the email, lakini kitu alifanya now, hiyo email now is not in my possession. The email are not one email, several emails, two, I don't know, hizo tu mbili. Na ukweli mimi nikitengeneza, ningejua nitatengeneza hiyo channel ikuje nifikishie hapo, imagine singeitengeneza. Na nikitengeneza probably I would have used a different email. My mistake enye sikufikiria sana, unajua hizi saa zingine unajipata ni vitu haujui, and I never thought that he's going to react that way. Yaani mimi nasikia tu kichwa inaniuma. Hizo siku mbili I've lost business, I've lost money, and it's all because of yeah, yani anaona channel ni kitu kidogo, ni sawa, anaenda kuifuatilia hii hack, but doesn't see how it is affecting my business surely.
Okay,
Ni
umejaribu kuripoti labda kwa any like law, like umeenda kwa serikali, kwa polisi?
Sijaenda kwa polisi, lakini nimepigia polisi mwingine nikamuuliza kama hiyo ni kitu ninaweza report, akaniambia if only I have proof.
Oh, if only you are, oh.
Kwa sababu for me speculations, and I was like the only person mwenye anaweza fanya kitu kama hii ni Paul, because he's the only one mwenye amekuwa akiraise complaints about hizo video za nani.
Na ametamka na mdomo wake yeye ama akakumentionia ni yeye ama?
Mimi nikiongea na yeye anacheka na madharau, anaongea na madharau, and that's why I wanted nimlete hapa, tukuje hapa, probably you'll talk to him nijue kama ni ukweli that's what he did ama ni hii madharau na arrogance yote yenye namsikia akiwa nayo. Unasikia hata sasa hivi vile anaongea, Anaambia nitulie ati nilishachukua gari, kwa hivyo anatembea polepole mpaka nimngoje afike. Yaani anacheza na maisha yangu, anadhani maisha yangu ni karate.
So ulikuwa umemwita akuja hapa?
Mbona ingililie biashara yangu? Eh, na hata nilikuwa nadhani nitampata by the time I was coming I thought nitampata hapa.
Let me call him.
Yaani mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini? Kusaidia Nasra ndio kitu inanifanya mimi nifanyiwe hivyo.
Tulia, tulia kwanza. Let me just call him. Nisikie shida imeingililia wapi. Ngoja.
Yaani mimi tu kufanya tu kitu mzuri, yaani kufanya tu kitu ile unaona unafanya kitu mzuri na hujakosea mtu ndio inafanya mtu akufanyia hivyo, anakuchezea karata maisha yako. He doesn't care if you lose your business, you lose your clients, he doesn't care.
I'm sorry, but take heart. Sawa, acha tusikie kitu atasema. Tafadhali. Take heart. Mama shika simu yangu tena.
Mi naomba tu ashike tu simu yako kwa sababu mimi I don't mi nasikia ni amenichokesha, yani nasikia amenichokesha mimi kama watu wanafikishwa hapa na life hivyo ndio inaweza fanya hata mtu akoroge sumu akunywe.
Ah, no need. Amekataa kushika.
Mi nilikuwa nadhani mambo ya Paul nimemaliza, nilikuwa nadhani yani nimeovercome mambo yake. Amekuwa kichwa ngumu, kichwa ngumu, yani mtu aeleweki, na mimi sijui ni kwa sababu gani anafanyia vitu kama hizo.
Acha tusikie. What might be the problem? Sasa, hey. Na maybe ulikuwa umejaribu ku hii issue mostly ni kwa sababu ya venye unapeleka Nasra hivi out.
Ilikuwa tu ni sababu hizo videos. The moment I started uploading ya kwanza, alianza tu kuniambia what I'm doing, mi namuibisha. What I'm doing, namuibisha na I should stop.
Okay.
He just started complaining na akaanza tu hiyo story. Na mimi kwanza mara ya kwanza nikakuwa namuignore. Nikakuwa tu namuignore na hata sikuwa naona like he could be harmless, yani he could be harmful. Nikaona tu he's just a harmless dog.
Amekataa kushika.
Ashiki simu.
Amekataa kushika.
Sasa now imekuja kunihit pahali na sikuwa nafikiria yani like he's going to do something like that. Ningekuwa hata na I don't know maybe but mi sikujua, yani siwezi jiblame na kitu sikujua, but ningejua anakuja kufanya kitu kama hiyo iaffect biashara yangu, yani mi ninapoteza pesa na
Okay, worry not. Usijali. Hizi ni vitu zinatokea. We will try to see what you can do. Hiyo channel ali.
hata hiyo email unapata ndio mimi nilitumia tu ile email yenye nilikuwa nimetumia kwa vitu zangu zote. Hata hiyo email ndio tu nilikuwa nimeconnect kwa bank.
Can you say the details of the channel maybe before tuendelee sana? Details za channel. Nione kama kuna vile tunaweza recover. Okay, umetry kuirecover?
Nimejaribu, nimejaribu, but now kujaribu kwake inanituma tu bado some codes zinatuma tu kwa ile email, the email that I don't have access.
So shida ni hiyo email. Unajua when you interview with, ukiinterfere na email hapo ndo shida inatokea.
Because now email najua ni kila kitu. Google wana ni hivyo. Wana integrate kila kitu. Mi nimejaribu.
I'm sorry. I'm truly sorry.
Hata Nasra nilikuwa nimempigia nikamuuliza kama anaweza kuja tupatane hapa, but akaniambia anaweza kuja but huko kwao bado kunanyesha, sijui kuna nini challenges, but akaniambia nikifika nimwambie aone kama anaweza kuja because hata yeye unajua ako na uchungu, ako na machungu bado na Paul.
Okay.
Sijui sasa maybe nimjaribu nione kama pia yeye anakuja.
Ulikuwa umemwambia kuja pia?
Nilikuwa nimemwambia akuje, akaniambia atakuja. But alikuwa ananiambia kwa hiyo side yao kunanyesha sana na hataki kuacha nini, hataki kutoka acha watoto kama
Kama unaona kumjaribu ni sawa, mjaribu, lakini kama unaona pia ni mbaya,
si mbaya, hakuna ubaya wowote.
just sababu Nasra anajua naye Paul anamuogopanga sana. Akimwona anaweza toka mbio. I'm sorry lakini I'm truly sorry.
Sasa acha nimjaribu. Yaani mi nasikia tu kichwa inaniuma. Mbona mtu tu, yaani mbona watu wanakuanga hivi? Mbona watu wanakuanga hivi? Mbona mtu anaona yani anaweza nini, hii yake iendi through.
End through.
Nasra yake iendi through sasa sijui. Yuko ameniambia hakuna stima mara kunanyesha, I don't know kama imeenda nini.
Mi mtu tu ule mtu nataka, yani ule mtu nataka nasikia ni kama naweza mshika nimrarue na nimnyonge ni huyo Paul. Na sijui akikuja hapa mi sijui anything yenye ita happen. Anything yenye ita happen mi usini blame. Acha nimcall tena. I'm just tired and fed up with him. Hizo vitu mi ananifanyia si yani mi sielewi. Na yani nimekaa hivi nikajiuliza, does it mean hii story yangu na Paul haiwezi end up vizuri?
Sumpeleke polisi tu mara moja.
Na this time round huko ndio nampeleka. Akikuja tu hapa mi akose kurudisha hiyo email yangu kwa sababu najua hizo code pali zinatumwa, namba zenye zinatumwa anaijua. Anaijua na hiyo namba ni yake, niko sure. Because how come all of a sudden when he complains about the videos, about the channel, about hizo vitu zinawekwa hapo, how come sasa ndio email yenye nimekuwa nayo for over 10 years ndio naipoteza? Email yenye iko na biashara yangu, hiyo email ndio inakuwa kila pahali. Hata ukienda kwa website yangu, hiyo ndio email inakuanga nimeweka huko, customer anaweza ni reach na hiyo email, and now I don't have that email anymore. Do you know changing that email vile ina cost biashara yangu? Mi sikujua kama tutakuja kufikishana hapa na Paul.
I'm sorry.
Ngoja tu nimjaribu mara ya mwisho. Yaani cause mi nasikia kama ashiki yako, mbona ashiki yako?
Mimi hata sijui.
Hebu unaweza mjaribu tena?
Sijui.
Please.
Sijui mbona hashiki yangu. But kama umemwambia unakuja huku labda anajua namuuliza, nataka kumuulizia hiyo story.
Nilikuwa nimemwambia akuje hapa na tupatane hapa.
Hashiki yangu. Hebu nikate ujaribu na yako.
Na akikuja hapa ataniona. Hata sijui mbona nisiite polisi tu akuje amchukue hapa. Wacha
Ya maana kama mtu elewana ni ya maana kwa sababu labda inaweza kuwa ni noma. Ni maana sana kwenda.
bado anakata simu, yaani simu inakuwa busy. Unaona sasa hashiki.
Wacha tufanye hivyo, wacha tumsubiri kama anakuja and kama kuna maneno mengine mbaya tuone.
Wewe tangu hiyo time yote hajakupigia, hajakuwa akikupigia, alinyamaza tu. Mimi alibaki tu akinipigia.
Nini?
And I never thought that hizo simu zake kunipigia, hizo threats zake sikujua kama atakuja zikuwe nini. Zikuwe zinaleta any nini.
Okay.
Mi amenifika mwisho kabisa. Na mimi nikimuona hapa, wacha nikuambie. I'm just hoping na I'm going to give him 1 hour nione kama atafika hapa. Na akikuja hapa nipate hapa nani? Akikuja anipate hapa leo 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 leo, atajua mimi ni nani. Atajua mimi ni nani na atajua mimi nimechoka na asinione tu ati mimi ni mdogo. Atajua sasa mambo yake na Wakamba imeisha. Yaani I'm so fed up, ya mimi nasikia nimechoka, yani nasikia nimechoka. Nikimfikiria kijana huyu mzee, mimi nasikia ananimaliza nguvu.
Okay, sawa.
Ananimaliza nguvu na mimi wacha akuje tu hapa. I don't know what I'm going to do to him.
Relax kwanza, relax, alafu you take your time. Wacha tu akuje kama ataongea vizuri ni sawa.
Yaani mimi nasikia tu naumwa na kichwa. I'm just hoping akikuja hapa asiniletee ujinga sababu mimi nimefika mwisho na mambo yake. I'm just so done, so fed up. Sikujua threats zake atakuja kuziactualize akuwa na maisha yangu anachezea.
Kweli.
Amenizoea.
Sasa Syombua, karibu. Wacha tusikie vile. Wacha tumungoje kama anakuja. Sawa?
Ni sawa. I hope nitakuwa na nguvu hata ya kumface.
Tutajaribu. We'll try. Tafadhali. Sawa?
Sijui mtu mmoja anaweza kuwaje amejaa ukora na mambo mbaya. Yani every time jina yake ikisemwa ni bad news. Sijui how one person can be full of all that bullshit.
Hata sijui. Guys, sitaki tuongee sana. Wacha tungoje Mr. Paul kama anakuja. Kama hatakuja tujue venye kutaenda. That was the news, I think. And I'm sorry to Syombua. Pole sana.
Ni sawa tu.
Yeah.
Navumilia.
But about channel usijali. Kama anaona hiyo ndo anaweza hack, we can Do something else. Don't worry. Sawa?
Hiyo tutajua, lakini kitu nataka tu, I hope anaweza nirudishia hata email kwa sababu ina mess my business. But I don't know whether he'll be willing to do that because naona ni kunipunish ndio anataka.
Wacha akuje tuone. Sawa?
Sawa.
Asante.